MCL Digital.
Umewahi kufikiri kwamba jua linaweza kutumika kukabiliana na wadudu wasumbufu bila kutumia dawa? Kama jibu ni hapana, basi elewa kuwa tayari kuna teknolojia hiyo na ipo nchini. Teknolojia hiyo inayotumia umeme wa jua na kutengeneza nguvu ya kuwavuta wadudu na kuwatumbukiza kwenye kifaa maalum ambacho kimewekwa kwa kazi hiyo. Meneja miradi wa kampuni ya Baraka Solar, Yuda Thadeus Asenga, ameeleza kwa kina kuhusu teknolojia hiyo inayofahamika kama Pest Solar.
Hii hapa inaitwa solar pest trap. Yaani ni kifaa kwa ajili ya kuulia wadudu ambacho kinatumia mfumo wa umeme jua. Na hii hapa juu ndio inaitwa solar panel. Solar panel ndio inapokea hiyo mionzi ya jua, inaibadilisha inakuwa umeme wa moja kwa moja au direct current. Alafu ule umeme unaingizwa humu, humu ndani kuna betri. Ile betri inapokea umeme kwa ajili ya kuutunza. Lakini pia kuna controller kwa ajili ya kuongoza umeme ambao unakuja huku usije mwingi ukaharibu betri. Lakini pia kuna transformer ambayo kazi yake ni kutengeneza short. Ile short, ile shock ndio inayotengenezwa inaletwa kwenye hizi chuma chuma hapa. Hizi chuma chuma hapa ndizo ambazo sasa zinakuwa zina short ndani yake. Mdudu yote anapokuja, kwa sababu hapa ndani kuna taa, ndani ya hizi chuma kuna taa. Hiyo taa ikiwaka mwanga wake inavuta wadudu. Wadudu wote wanakuja hapa. Wanapokuja hapa wanang'ang'ania hapa, wanapigwa short, wanadumbukia huko. Kwa hivyo unakuta process inaendelea hiyo hiyo. Wadudu wote watakao kwenye eneo hilo wote watakamatwa kuja kukuta wako huko. Na kwa mchana inafanya kazi kwa maana ya kwamba hilo eneo wadudu wote watakamatwa. Kwa usiku ukiwasha taa ndio inakuwa effective zaidi kwa maana ya kwamba wadudu wote wanakimbilia kwenye taa. Mwisho wa siku mambo yanakuwa mazuri. Sababu tumeona kwamba kuna madawa ya kuua wadudu including mbu, ambapo madawa ya kuua mbu yapo mengi aina nyingi. Lakini tukaona kuna madhara yatokanayo, side effects zitokanazo na matumizi ya hayo madawa kwa afya zetu. Kwa sababu kama mbu akisikia harufu anakufa, je, sisi tunaosikia ile harufu tunapata madhara gani katika miili yetu? Kwa hivyo katika hilo eneo kuondoa kabisa kupata zero, kupata madhara sifuri, ndio tunaleta hii ambayo ni green. Tunaleta hii ambayo ni rafiki wa mazingira na rafiki wa afya zetu. Haihitaji kupulizwa wala kufanya, ni kuwekwa tu, lakini inaua wadudu kama inavyoua ile dawa ya mbu. Kwa hivyo huo ndio umuhimu wake na namna ambavyo inaweza ikaondoa hicho kilichokuwepo na kuweka kingine ambacho ni rafiki zaidi.
Subscribe MCL Digital.